Huyu Patrick kama unakumbuka ameigiza naye movie nyingi sana marehemu Steven Kanumba, na ni kijana ambaye alitambulishwa kupitia movie ya Steven Kanumba. Mambo vipi Patrick?
Poa poa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, tunashukuru Mungu, kila kitu safi.
Tunakuona leo uwepo wako hapa. Hii ni siku ina umuhimu kiasi gani kwa upande wako?
Hii siku ni ya muhimu sana kwangu kuja kumtembelea marehemu Steven Charles Kanumba, ingawa sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Ni zoezi langu endelevu kwa miaka yangu yote. Ya, kwa hiyo ni siku nzuri sana. Yeah.
Yeah, tunavyosema Steven Kanumba kwa upande wa maisha yako unamzungumziaje?
Anamzungumzia kama mtu ambaye alijaribu kunipa nafasi ya kuonyesha umahiri wangu wa kuigiza kwa watu, kwa Watanzania, na pia ni mtu ambaye alinipa njia ya mafanikio kwa namna moja ama nyingine, na pia ni mtu wa muhimu sana kuwahi kutokea katika maisha yangu pia. Yeah.
Labda nafasi aliyokupa mpaka sasa hivi imekupa nafasi gani au umepata chance gani au umenufaika vipi?
Kunufaika, nimenufaika kwa cha kwanza kabisa pesa. Pesa kwa sababu kulikuwa kuna malipo baada ya kuigiza au kabla ya kuigiza, na pia nimeweza kupata kazi nyingine nyingi kutokana na kazi ambazo nilifanya naye yeye. Kwa hiyo kupitia yeye watu waliweza kunigundua. Pia nimepata marafiki wa aina tofauti tofauti. Pia nimeweza kujua maisha yako vipi pasipokuwa na mtu ambaye ulikuwa unamtegemea kwenye kitu fulani. Vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa hivi unaendelea na film ama umestop? Maana kuna muda fulani ulikuwa kimya sana.
Nilikuwa kimya. Yeah, mpaka hapa ninavyoongea bado nipo kimya, ila soon inshallah Mungu akifanya wepesi tunaanza mwakani rasmi upya kabisa. Yeah.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nasoma. Yeah.
Umemaliza kiwango gani cha elimu?
Mimi bado ni mwanafunzi, bado naendelea kusoma pia. Yeah.
Una elimu gani sasa mpaka sasa hivi?
Na elimu ya sekondari na bado naendelea na kusoma. Yeah.
Umehitimu O level au high level?
Yaani hiyo sitaki watu wajue, yani unajua.
Unaogopa usumbufu ama?
Unajua unaepusha mengi, unajua vitu vingine. Yeah.
Labda tukizungumzia kwenye tasnia tu ya filamu, kuna wengi wanasema kwamba baada ya Steven Kanumba kufariki na Bongo Movie imekufa. Wewe unalizungumziaje ambayo kidogo ulikuwa unaigiza naye na hiyo hali unaionaje?
Hiyo sidhani kama kila mtu ameongea hivyo, ila ni watu ambao wameongea hivyo ni kutokana na mitazamo yao tofauti tofauti. Unajua kila mtu ana mtazamo wake katika kuchanganua swala. Kwa wengine wameona hivyo, lakini kuna wengine pia hawajaona hivyo. Lakini mimi kwa upande wangu vyote navipa 50/50. Pengine inawezekana ikawa haijafa, ila imepungua wingi wa mashabiki, na kutokana na labda pengine hamna ubora wa kazi au pengine kuna vitu ambavyo vinafanya hivyo. Lakini tasnia haijafa, kwa sababu tasnia kama ingekufa kungekuwa hamna wasanii, ila kwa sababu wasanii tupo, kwa hiyo haijafa, ila tutapambana na hali zetu.
Bado mko pamoja na Jennifer kiukaribu kama awali ama
Jennifer nipo naye karibu sana. Nipo naye karibu sana. Mpaka nimekuja hapa yenyewe nimeongea naye. Yeah. Niko naye karibu sana.
kuna kazi za pamoja labda zitakuja mbele huko?
Zipo kazi zako, zipo nyingi sana. Yeah, kwa sababu kama tulivyokuwa shule, kazi nyingi zinakuwa zinajitokea sana kwa sababu tuliamua kwanza tukijikite kwanza kwenye masomo. Yeah, kwa hiyo kazi zingine tunaziacha bwana hivi na hivi, na tunashukuru Mungu tulikuwa walikuwa wanataka kutupa kazi, tulikuwa tukiwaambia hivyo nao walikuwa wanauelewa wa maana nini ya elimu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante sana kwa time yako.
Yeah.